Hatimaye baada ya mfumo wa elimu wa 844 kuondolewa mbali, tulipata mfumo mpya wa CBC. Tumekuwa tukiona watoto wetu wakipika shuleni na hata wengine wakishona vitu ambazo hatuzifahamu. Nisingependa kuzungumza zaidi, ila niliamua kupanda milima na mabonde kutoka jijini Nairobi hadi pale jijini Mombasa, eneo bunge la Likoni, kuweza kuzungumza na mwanafunzi ambaye atatueleza kwa kina nini ambacho wanafanya. Ujambo mwanafunzi?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Gloria.
Shule yako inaitwa aje?
St. Alois.
Unashona nini?
Mat.
Hiyo mat mliambiwa na mwalimu ni ya mtihani ama ni ya homework?
Na mtihani.
Na mtu asipomaliza kushona atafanya nini?
Atachapwa.
Anachapwa. Sasa nataka uendelee tu kushona kabisa, utuoneshe vile ambavyo unashona.
Eh.
Na umechoka? Hebu chukua uzi ingine moja utuoneshe vile unaweka. Aya, chukua rangi nyeupe tena, chukua uzi nyingine utuoneshe vile unaweka kwa sindano. Unaweza tuelezea vile ambavyo unashona? Hebu tuelezee uone kama unachukua uzi, unakunja, unaweka kwa. Endelea kushona kabisa.
Na Gloria, nikuulize, baada ya kushona utarudisha shuleni ama itakuwa yako ya nyumba?
Nitarudisha shuleni.
Alafu ukirudisha shuleni utapatiwa ama itakuwa ya shule?
Nitapatiwa.
Utapatiwa upeleke kwa nyumba?
Ndio.
Na ukipeleka nyumbani utatumia ukipeleka nyumbani kazi yake itakuwa gani?
Kuweka kwa mlango.
Kuweka kwa mlango. Alafu hiyo sindano ni mlipatiwa shuleni ama ni wazazi walinunua?
Walinunua.
Wazazi walinunua. Kwa darasa yenu mko, naomba angalia kamera kidogo. Angalia vivyo sasa. Shuleni mko, kwa darasa yenu mko wangapi?
26.
Mko 26. Alafu mtu akishindwa kushona anafanyiwa nini?
Anaambiwa kesho atashona.
Anaambiwa kesho, na kesho yake asiposhona?
Ataambiwa siku ingine atashona.
Na yani anaambiwa kila siku atashona, atashona, atashona. Na wewe unaweza saidia mtu kushona?
Hapana.
Kwa nini?
Ticha atakataa.
Ticha atakataa. Na pale kwa nyumba utaonyesha mami kushona?
Eh.
Na ukienda kanisani umewahi peleka, ukienda kanisani unaonanga watoto wakishona vitu kama hizi?
Hapana.
Hapana. Haya, hii ni mati ya kwanza kushona. Umewahi shona kitu kingine?
Hapana.
Na ile kuna kitu wanaona mnafanya shuleni. Aki, wacha niache hayo. Naona hii ni hapa kuna rangi za bendera. Ukweli ama uongo? Hebu tuambie hizo rangi ni zipi?
Green, red, black na white.
Hebu inua hiyo mati juu tuione vizuri. Teremsha kidogo tuone uso yako. Hivyo hivyo. Sawa, rudisha chini. Alafu wale wanafunzi ambao hawajui kushona utawaambia nini? Utawaambia wajikaze ama utawasaidia? Si Biblia inasema watoto wasaidiane? Utawasaidia?
Ndio.
Utawasaidia? Na mwalimu akikuchapa shuleni? Aya, haina shida. Sasa naomba usimame kidogo, usonge hapo kando na mati yako tumalizie. Bila shaka ewe mtazamaji wangu, umeona jinsi ambavyo elimu ya sasa CBC inasaidia wanafunzi wetu waweze kufanya mambo huku nyumbani. Bila shaka wewe ulisoma masomo mengi, lakini hawa ndio watoto wa siku hizi ambao tunahitaji, ambao siku za usoni sio lazima waajiriwe, ila watajiajiri wenyewe. Kufikia hapo sina la ziada. My name is Vincent. Today I was the cameraman. Maybe tomorrow I'll be talking one on one with her. Gloria, ambia watu good night.